Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kuacha ujumbe mfupi wa maneno. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika picha hii ni kwamba ni taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa hii imetolewa leo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na nukuu kama ilivyokuwa imeandikwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na umma kuwa leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018 saa 10:51 jioni kimepokea barua kutoka kwa mkuu wa upelelezi kanda maalum Dar es Salaam iliyoelekezwa kwa mwanasheria makao makuu na ikawataka viongozi waandamizi wa chama kufika katika ofisi ya mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam leo saa 11 kamili jioni bila kukosa. Viongozi wanaotakiwa kutii wito huo wa polisi ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe. Wa pili ni Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa chama cha Chadema. Wa tatu ni John Mnyika, naibu katibu mkuu Bara. Wa nne ni Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar. Halima James Mdee, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa BAWACHA. Wa sita ni Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Na wa mwisho ni Esther Matiko, mweka hazina wa Baraza la Wanawake Taifa. Aidha, wito huo wa jeshi la polisi ambao umetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 10(2) na 10(2)(a) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai unaoonesha kuwa kosa ambalo limefunguliwa jalada namba OB/IR/1467/2018 ni la kufanya maandamano kinyume cha sheria. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa tunawasiliana na wanasheria ambaye sio mtendaji mkuu wa chama, na pia imetolewa kwa viongozi niliowataja kana kwamba viongozi hao wapo pamoja muda wote, jambo ambalo sio sahihi. Kwa kuwa viongozi hawa wametawanyika maeneo mbalimbali ya nchi yetu katika kutekeleza majukumu yao, ni vema jeshi la polisi likayaelewa mazingira hayo wakati tukiendelea na utaratibu wa kutekeleza wito huo na kuepuka kuwa sehemu ya propaganda za kisiasa zinazoendelea. Aidha, wanasheria wetu watawasiliana na jeshi la polisi kuwajulisha muda ambao wito huo utatekelezwa kulingana na hali halisi ya mazingira ya waliopo viongozi tajwa kwa sasa. Tunapenda kuwajulisha wanachama wetu na umma kuwa viongozi wetu wapo imara na wanaendelea kuimarika zaidi. Makala hii ilitolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano ya mambo ya nje Chadema, leo tarehe 19 mwezi wa pili 2018. Basi ndo hivyo, ninachokuomba usisahau kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kupata habari mpya ambazo tunazokuwa tumekuandalia. Asante.